Tuanze huko Sri Lanka ambapo hali ya kisiasa nchini humo bado ni tete, wakati viongozi wa upinzani wakishindwa kukubaliana juu ya nani atajaza nafasi zilizoachwa wazi na viongozi waliokataliwa na wananchi, huku waandamanaji nao wakiendelea kupiga kambi katika makazi ya rais. Zaidi anasimulia Sylvia Mwehozi.
Waandamanaji wameendelea kusalia katika makazi ya rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa leo Jumatatu, sambamba na ofisi yake iliyoko kando ya bahari pamoja na makazi ya waziri mkuu ambayo waliyavamia mwishoni mwa juma wakiwataka viongozi hao wawili kujiuzulu. Waandamanaji hao ambao ni kutoka kila kada ya maisha wameapa kuendelea na upinzani wao hadi viongozi watakapojiuzulu rasmi. Hadi jana Jumapili, waandamanaji walikaa kwa usiku wa pili katika makazi ya rais wakicheza mziki na kutumia vifaa vya ndani ikiwemo bwawa la kuogelea bila juhudi zozote za maafisa wa usalama kuwadhibiti katika majengo hayo matatu. Shabir Muhammad ni miongoni mwa waratibu wa maandamano.
You can't trust them.
Huwezi kuwaamini. Tangu uhuru, tangu mwaka 1948 tuliwaamini wanasiasa na tumepoteza kila kitu tulichokuwa nacho. Kwa hiyo hatutowaamini tena, tutasalia hapa hadi watakapojiuzulu.
Until they resign.
Hii leo Rais Rajapaksa amewasiliana rasmi na Waziri Mkuu Ranil Wickremesinghe juu ya azma yake ya kujiuzulu, lakini waandamanaji wanamtaka aondoke haraka inavyowezekana. Naye Waziri Mkuu Wickremesinghe alisema mwishoni mwa juma kwamba yuko tayari kuachia ngazi, lakini hadi pale serikali mpya itakapoundwa. Saa chache baadaye, spika wa bunge alidai kwamba Rais Rajapaksa ataachia madaraka siku ya Jumatano, taarifa zilizothibitishwa na ofisi ya waziri mkuu. Mzozo huo wa kisiasa umezidi kufukuta hii leo baada ya kundi la mawaziri 9 wa serikali kutangaza kwamba wataondoka mara moja ili kupisha njia kwa ajili ya serikali ya vyama vyote. Lakini kundi jingine la mawaziri lililokutana na waziri mkuu limeamua kusalia mamlakani hadi uwepo wa serikali mpya. Rais Rajapaksa hajaonekana au kusikika hadharani tangu Jumamosi na hajulikani alipo, ingawa ofisi yake ilisema jana Jumapili kwamba ameamuru usambazaji wa gesi ya kupikia na hivyo kuashiria kwamba bado yuko kazini. Viongozi wa upinzani wamo katika mazungumzo ya kuunda serikali mbadala ya umoja, ikiwa ni sharti la haraka la taifa hilo lililoko katika ukingo wa kufilisika kuendelea na mazungumzo na shirika la fedha ulimwenguni kwa ajili ya mpango wa kulinusuru. Kama vyama vya upinzani vitashindwa kuunda serikali hadi wakati Rais Rajapaksa atakapojiuzulu, basi waziri mkuu atakuwa rais wa muda kwa mujibu wa katiba. Lakini kutokana na shinikizo la waandamanaji, upinzani unakusudia kutomruhusu kuchukua wadhifa huo kwa muda. Maandamano nchini Sri Lanka yamekuwa yakiongezeka kwa miezi mitatu iliyopita juu ya uhaba mkubwa wa mafuta, dawa na chakula.
Hiyo ilikuwa ni ripoti yake Sylvia Mwehozi. Tukiangazia mengine sasa, Urusi imelifunga bomba la Nord Stream 1 kwa kile ilichoeleza kulifanyia ukarabati, lakini Ujerumani imeonya kuwa hatua hiyo inaweza kuwa ya kudumu. Wakati huo huo, ndani Ukraine, wakazi katika mkoa wa Kherson wametakiwa kuondoka mara moja kwa ajili ya kunusuru maisha yao. Sudi Mnette na mkusanyiko wa yote kuhusu Ukraine.
Hatua hiyo kimsingi itapunguza usambazaji wa gesi barani Ulaya, na baadhi ya mataifa wanaonyesha hofu ya huenda Urusi itarefusha muda wa ukarabati kwa lengo la kuondosha hali ya utulivu barani Ulaya, ingawa mpango wa utekelezaji wa hatua hiyo ulikuwepo tangu awali. Mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa nishati wa Ujerumani Klaus Mueller amenukuliwa na shirika la habari la Uingereza Reuters akihoji nini ambacho kinaweza kutokea baada ya kuhitimishwa ukarabati huo. Hakuna anaweza kuzungumza kwa sasa. Zaidi anasema
Schon heute bekommen Gaskunden ja höhere Gasrechnungen.
Kwa sasa tayari bili za watumiaji wa gesi zimepanda zaidi, lakini ongezeko hilo lilianza katika vipindi vya vuli na baridi vilivyopita, na pia bado haviakisi hali ya vita ya Ukraine na kiwango cha onyo la mapema la gesi.
Das sind aber die Gaspreissteigerungen aus dem letzten Herbst und Winter. Da ist der Krieg gegen die Ukraine, da ist die frühe Alarmstufe noch gar nicht drin enthalten. Und das sind Preisentwicklungen, die da ist der Krieg gegen die Ukraine, da ist die frühe Alarmstufe noch gar nicht drin enthalten.
Kuna tishio la ongezeko kubwa la bei ambalo waagizaji wa gesi wanapaswa kulilipa sasa.
Und das sind Preisentwicklungen, die tatsächlich drohen, die die Gasimporteure heute schon zahlen müssen.
Hiyo ni sababu mojawapo iliyofanya UNIPA kuomba msaada wa serikali.
Einer der Gründe, warum Uniper die Hilfeanrufe oder Hilfeanfrage an die Bundesregierung gestellt hat.
Ujerumani na mataifa mengine ya Ulaya yapo katika jitihada yao ya kupunguza utegemezi wa uagizaji wa nishati kutoka Urusi. Ujerumani kwa mfano, taifa ambalo lina uchumi mkubwa barani Ulaya, limekuwa likitumia asilimia 35 ya gesi kwa matumizi ya kiviwanda na kuzalisha nishati ya umeme. Mwezi uliopita, makamu wa kansela Robert Habeck alizindua awamu ya pili ya taifa lake ya jitihada ya mpango wa dharura wa hatua ya tatu katika usambazaji wa gesi asilia, huku akionya kwamba kitovu cha uchumi barani Ulaya kinakabiliwa na janga na hasa katika hifadhi ya nishati yake kuelekea katika msimu wa baridi. Ndani nchini Ukraine, majeshi ya Urusi yameongeza mashambulizi yake katika mji wa pili kwa ukubwa wa taifa hilo wa Kharkiv kwa lengo la kutanua udhibiti katika miji ya mashariki ya Ukraine. Gavana wa eneo hilo Oleh Syniehubov kupitia ukurasa wake wa Telegram amesema vikosi vya Urusi vinayashambulia maeneo ya raia. Ameyataja maeneo matatu yaliyovurumishiwa makombora ya Urusi kuwa ni shule na kombora la tatu lilitua karibu na eneo la ghala. Mashambulizi hayo yanatokea siku mbili tu baada ya shambulizi la roketi la Urusi kuvunja majengo ya ghorofa mashariki mwa Ukraine na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 19.
Asante sana Sudi kwa ripoti hiyo. Tuelekee barani Afrika sasa, ambapo rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amelaani mauaji yaliyotokea katika sehemu mbili za burudani huko Soweto mwishoni mwa wiki, ambapo jumla ya watu 15 waliuawa kwa kupigwa risasi. Watu wengine wanasalia kuwa katika hali mahututi kufuatia majeraha ya risasi waliyoyapata. Ili kufahamu hali ilivyo kwa sasa katika eneo hilo na nchi nzima kwa ujumla, nimezungumza na mwandishi na mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini Nixon Katembo.
Naam, ni kweli watu hapa nchini Afrika Kusini wameingiwa na hofu mkubwa, haswa wale ambao wanaishi katika maeneo yasiyo rasmi maarufu township. Hapa wanasema iwapo visa kama hivi vitaendelea kutokea, basi ni hali ya kutisha zaidi.
Ni yapi mapya yaliyojitokeza mpaka sasa kuhusiana na chanzo cha mauaji hayo?
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa polisi wa Gauteng, mkoa wa Gauteng, Luteni Jenerali Elias Mawela amesema kwamba bado haijabainika na polisi inaendelea kufanya uchunguzi zaidi kuhakikisha kwamba washukiwa wanafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Lakini kumbuka kwamba visa kama hivi vimekuwa vikijitokeza hapa nchini Afrika Kusini ambavyo vinahusisha haswa ulanguzi wa madawa ya kulevya na mihadarati. Kwa mfano, mwezi uliopita ni watu 7 waliuliwa katika nyumba moja. Mapema mwaka huu kuna watu 9 waliuawa wakiwa tu kwenye sherehe zao za kawaida katika maeneo ya burudani, na mpaka sasa hivi polisi haijaweza kuwashika washukiwa wa mauaji hayo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu hawana imani na tamko hilo lililotolewa na polisi.
Na kwa kweli, kwa ujumla imani imetoweka kutoka kwa vyombo vya sheria, ni hasa idara ya polisi. Kumbuka mapema mwaka huu aliuliwa mwanaye Godrich Gardee ambaye ni katibu mwenezi wa sera za nje wa chama cha upinzani cha EFF. Mpaka sasa hivi kesi ya walioua mwanaye mpaka sasa hivi na haija fika mbele ya vyombo vya sheria.
Kuna wanaosema kwamba Afrika Kusini ina tatizo kubwa la silaha ndogo ndogo. Hili lina ukweli gani?
Na tatizo la silaha ndogo ndogo ni la kihistoria hapa nchini Afrika Kusini kutoka enzi za ubaguzi wa rangi, haswa ukilinganisha na ukombozi ulivyojitokeza. Kwa mfano, chini ya Mkhonto we Sizwe, silaha zilikuwa zinaletwa hapa nchini Afrika Kusini bila hata ya utawala wa ubaguzi wa rangi kuenea. Sasa hii imechangia pakubwa kueneza silaha nchini Afrika Kusini, pamoja na kuwa kuna magenge ya wahalifu.
Licha ya serikali kujua yote haya, maanake kama ulivyosema ni swala la kihistoria, inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba swala hili linakoma? Maanake maisha ya watu wengi yanapotea, sio?
Naam, ni kweli maisha ya watu wengi yanapotea, lakini serikali pia tuseme haswa ina uzembe zaidi katika kuhakikisha kwamba inachunguza visa hivi. Naam, serikali imezembea sababu hata silaha hizo ambazo ziko mikono ya wahalifu haijulikani ni silaha ngapi. Katika mkoa wa KwaZulu Natal huko mashariki mwa Afrika Kusini ni mkoa ambao umezagaa na silaha kwa watu binafsi. Kuna maghala ya silaha ambayo yamekuwa yakigunduliwa na vyombo vya usalama, lakini hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa.
Alikuwa ni Nixon Katembo huyo mchambuzi na mwandishi wa masuala ya Afrika Kusini kama tulivyozungumza hapo.